Online TV.
Hawa watu wanaojiita njaa 55. Njaa 55. Kwanza njaa 55 nimewasikiliza jana katika press conference yao. Cha kwanza walichoshindwa kutushawishi wananchi ni kwa kuteua mtu asiye na maarifa kuwawakilisha katika press ile. Nilichokigundua katika press yao jana ni kwamba malengo yao sio kwa ajili ya wananchi, ila ni kwa matumbo yao. Kwa sababu wanakwambia chama kitakufa kwa kukosa ruzuku. Wao ni mashahidi na walikuwa ni viongozi. Chama chetu baada ya uchaguzi wa 2020 kilisusia ruzuku zote. Baada ya kususia ruzuku zote, ukiwauliza chama kilikufa, wanakuambia hapana. Cha pili, wanapinga uchangiaji wa tonetone. Vyama vyote duniani vinaendeshwa kwa kuchangiwa, vinaendeshwa kwa michango. Haijalishi kuna tajiri nani, hatukatai michango yao, na wenyewe wachangie kwa kutumia mifumo. Hii inaleta uwajibikaji wa chama kwa wananchi. Cha pili, una involve wananchi moja kwa moja kupambana na mapambano. Leo hii nikichangia 500 yangu, nitatamani kuona 500 yangu ikifanya kazi na nita involve moja kwa moja kwenye kampeni. Lakini leo hii anatokea tajiri mmoja anatoa hela, wanafanya kampeni, sita involve moja kwa moja direct. Ndugu zangu, cha pili, nimeona malengo yao ni kukwamisha uongozi uliopo. Wameona gia ambayo mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Tundu Antipas Lissu aliyoipiga ni gia ya hatari sana na inawawezesha. Wameona watumie kila namna wapinge uongozi huu ili usifanikiwe. Na kama ni Mungu ndo aliamua mwenyekiti wetu awe Tundu Antipas Lissu, watashindwa. Maana yake haiwezekani. Mnapinga, kesho mnasifia. Nilishuhudia mmoja wapo walikuwa wanaunga mkono no reform no election kabla ya mheshimiwa Mbowe kustaafu kumaliza muda wake, lakini leo wanapinga. Wewe ulikuwa ni mjumbe wa secretariat, ulikaa ukaandaa ajenda ya chama. Na leo wanakuuliza swali, ututofautishie kati ya no reform no election ya mwenyekiti Mbowe na mwenyekiti Lissu. Unatuambia no reform no election ya mwenyekiti Mbowe ilikuwa ni kuunganisha watu. Kwa nini hawakuita join people to fight for reforms? Kwa nini waliweka no election pale mbele? Hii inadhihirisha wazi udalali uliokuwa ukiendelea kwenye chama chetu. Cha pili, wanasema hatukatai katika katiba yetu lengo kuu la chama ni kushika dola. Lakini kwenye maongezi yao wanasema wanataka wapate wabunge wengi wawe na sauti ndani ya bunge. Sasa kama lengo lako ni kushika dola, kwa nini usiseme tunataka tushinde? Wewe unasema tunataka wabunge wachache. Kama tulikuweza kuwa na wabunge 72, sio wabunge tu, prime peak member of the parliament. John Wegesa Heche alikuwa ndani, Tundu Lissu alikuwepo, Mnyika alikuwepo, Godbless Lema alikuwepo, Mheshimiwa Mbowe mwenyewe alikuwepo. Tulishindwa kuwa na sauti ya kuleta tume huru ya uchaguzi. Leo hii tupeleke wakina Yeriko Nyerere na Ntobi ndio atuletee tume huru ya uchaguzi. Sisi kama vijana hatutakuwa serious. Kama uchaguzi uliopita tulipata mbunge mmoja, leo hii wanatuambia tuliwezaje kupata wabunge 72? Na mimi nawauliza swali, mliwezaje kupata mbunge mmoja 2020? Cha tatu, nimemsikia katibu wa secretariat akisema kwamba alikuwa anafanya kazi kama mpweke. Wote tunatambua baada ya uchaguzi kuisha, na katiba yetu inasema katibu wa secretariat atateuliwa na katibu mkuu. Kama katibu wa secretariat atateuliwa na katibu mkuu, ni maana yake kwamba katibu mkuu atapata ushauri kwa viongozi, na viongozi walikubali akateuliwa. Kwa hiyo viongozi hawakuona kwamba yeye ni timu Mbowe. Kassim Ruge ameteuliwa na mwenyekiti. Mwenyekiti akujua kwamba huyu ni timu Mbowe kwamba simteue. Hii inaonyesha jinsi gani ni hao watu wana nia hofu. Nikiombe chama changu, tumekaribia katika nchi ya Kanaani, kwa sababu Mungu ametupatia viongozi wasioyumbishwa, Viongozi waliobeba ajenda ya wananchi. Hatuongelee ajenda ya kuua chama. Wewe unaongelea ajenda ya kuua chama wakati unaenda kuua wananchi. Lengo letu ni kuwaokoa wananchi ili wananchi hao waje wakilinde chama.
Niseme karibuni sana katika uwanja huu wa ofisi ya Chadema kanda ya Pwani. Kwa majina naitwa Leons Martin Sarwat, ni mwenyekiti wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam. Tukisikia, mimi kama mwenyekiti wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam, tukisikia kwamba kuna G-55, nani yuko nyuma hawa watu na nani yuko mbele ya hawa watu? Naombeni niwape story moja. Story hiyo ni ya mzee mmoja akitaka kufanya kitu fulani, au kwa mfano kuna kitu fulani ambao ni muhimu sana katika jamii. Anawaambia, bwana, mimi siwezi nikajitokeza, ila ninaomba nyie vijana watano mjitokeze. Bahati nzuri huyo mzee kawawezesha hao vijana, Wakati huo sasa wanaenda kupambana, yani group A na group B. Group A ni wale ambao wamewezeshwa na group B ni wale ambao wanatumia nguvu ya wengi ambao watu wanaamini, lakini yule kwa sababu ana maslahi binafsi anawawezesha ili kusudi kuifanikisha ile gema kuwa ya kwake. Mungu sio Asmani. Ile timu ambayo imewezeshwa haikufanikiwa, lakini timu B imefanikiwa, na ndo kinachoonekana sasa hivi. Ina maana uchaguzi ulifanyika tarehe 21 2022, viongozi wakakaa na wakafanya uteuzi wa baraza wa kabineti ya chama taifa, lakini kuna watu wakawa wamejitokeza, ndo kama hawa ambao wanajiita G-55, ni wanafanya anasa ambayo haiwezekani ndani ya chama. Sisi kama mtandao wa wanafunzi mkoa mzima wa Dar es Salaam na nchi nzima, vyuo vyote ambao mnasikia, kuna baadhi ya watu wamejitokeza katika majimbo wakifoji saini za watu wakisema kwamba sisi ni watiania wa nini wa uchaguzi mkuu mwaka 2025, na ni kitu ambacho hakipo. Wananchi wenyewe tunashtuka, mtu anajitokeza. Kama mimi natokea jimbo la Kawe, kuna mtu anajiita Kileo amejitokeza eti kwamba ni mgombea wa ubunge jimbo la Kawe. Hatumfahamu na hata siku moja hajawahi kutokea kwenye mkutano mkuu wa jimbo na hata wakata. Tokea apate uchaguzi wa mkoa hajawahi kuitisha hata kikao hata mara moja. Tunasikitika sana tunapomwona anakuja kwenye jimbo letu na wakati wenye jimbo hata hawamjui. Anajiita kwamba eti yeye ni mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Kawe, wakati kauli ya chama inasema no reform no election. Inakuwaje yeye anaenda kinyume na kauli ya chama, yani no reform no election? Pili, kitu ambacho kinanisikitisha sana, ilikuwa ni tarehe 17 mpaka tarehe 26 mwaka jana 2024, nikiwa mmoja wa wagombea katika nafasi ya mwenyekiti serikali ya mtaa, mimi na wenzangu tukienda kushinikiza kwamba serikali iweze kutambua kwamba haki haikutendeka. Tumefika pale, lakini hakuna kiongozi yote wa mkoa kujitokeza katika manispaa ile ya Kinondoni. Leo hii mtu anajitokeza from nowhere. Wewe unafikiri tuna hasira kiasi gani? Tumeharibu hela nyingi, wananchi wameharibu hela yao nyingi, alafu mtu anajitokeza kutoka nani? Hivi ni mtu gani ambaye anaweza kaelewa kwamba kwa kilichotokea mwaka jana 2024 na 2019, ni nani atakaye kuja kuielewa kwamba ujinga huo unakubalika kwa sasa hivi? Kama chama, kama Chaso, Nitasimama na kauli ya chama, no reform no election. Bwana Kileo, hatukutambui jimbo la Kawe, ifahamu na uijue, hatukujui. Kama unaniona au kama una nini, hatukutambui kabisa, kwa sababu hata utendaji wako kazi hainibariki binafsi, hainibariki kabisa. Hatujakuona kwenye kata, hatujakuona kwenye jimbo, hatujakuona popote pale. Inakuwaje leo hii unatokea tu eti kwamba mimi wewe ni mgombea wa jimbo la Kawe? Inakuwaje? Ndugu waandishi wa habari, napinga kikali kwamba Bwana Kileo hatumtambui kwenye jimbo la Kawe, na amejitokeza. Kuna kijana mmoja anaitwa Mapunda, eti anagombea nafasi ya urais, na wakati nchi yetu, yani anatokea jimbo la Kawe. Yani hawa kuna watu nyuma yao, sio bure. Kwa ndugu wananchi na wananchi, ndugu wananchi pamoja na waandishi wa habari, tuwapuuze hawa watu ambao wanajiita G-55. Ndugu John Mrema alikuwa ni moja wa waliokubaliana swala nzima la no reform no election kabla ya uchaguzi mkuu wa chama. Lakini leo nashangaa anajionesha kwamba anajitokeza hadharani kwamba haitambui. Aliyeweka hiyo no reform ni nani kama sio wewe? Unajua kwenye maisha unafiki sio kitu kizuri. Unafiki ni sio kitu kizuri sana. Afu mwisho wa siku unajichoresha mwenyewe. Sasa hivi tupo kwenye kampeni, Mheshimiwa Tundu Lissu na kamati tendaji nzima ya taifa wako kanda ya Mtwara huko, kanda ya Lindi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, tuwasapoti hawa watu kwa kasi kubwa sana. Mimi niwaambie kitu na niwasihi, ikiwezekana tuwasapoti kwa tone tone. Tone tone ndio inayoongoza na kuweza kupinga madhila yote ambayo yamefanyika miaka yote ya nyuma. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kuelimisha wananchi na kusimamia kauli thabiti ya chama, no reform no election. Hivyo ndugu wananchi, naomba nitaje hizo namba ya tone tone ni 07 44 44 69 69. Mimi kama mdau wa kuchangia sana, naombeni na pia nyie mchangie kidogo, hata 500, 1000 kila siku, sio mbaya. Lengo ni kufanikisha swala moja. Kwa kweli kuna watu wako ndani, wako kwenye giza nene, hawajui, wanaumia, lakini sasa watasemaje? Lakini kama Chama cha Demokrasia tumejitokeza hadharani kuwasemea wale wanyonge ambao wanashindwa kusema. Kwa hiyo mjitokeze na hiyo kidogo kidogo ambayo inaitwa tone tone. Kwa hiyo naombeni muisaidie chama. Hii chama ni nguvu ya umma, kama mnavyosema people's power ni nguvu ya umma. Kwa hiyo nguvu ya umma ndio inaweza kuisaidia chama na kuondokana na madhila yote ambayo yanajitokeza.
KM Online TV.